Kind of tax. Kumbe the company inapata more tax, inapata more amount of money kuliko the way they pay tax. So sijui hivyo sasa, hivyo ndio serikali inajaribu kudeal na hizo companies zile ambazo zinalipa low tax than the way they generate their income, their money.
Hiyo miti bana, hiyo miti.
Bado uko na swali?
Namalizia hiyo motion, nachangia.
One minute tafadhali. Ukipita na kukata.
Sijui kama itatosha, Mr. Speaker, lakini nitajaribu kwa sababu naona mambo imevurugika hapa. Tunauliza mtu ambaye haelewi. Unajua shida nimeona tunauliza swali kwa mtu ambaye haelewi. Na hataki kusema haelewi, na hiyo ndio ukweli, kwa sababu hata hizo custom nimesikia amechanganya mambo mingi mpaka hata nimechanganyikiwa mwenyewe. Tunaongelea mambo ya tax evasion hapa hivi kwa mjadala moja, tunaongelea mambo ya kampuni, anasema sijui kuna sijui foreigners wanakuja wanakosa kulipa ushuru na wao ndio wanatoroka kwa sababu serikali inawaandama. Mimi naona hiyo yote ni kitu ambayo hatuelewani hapa hivi. Tuelewane kitu kimoja. Kitu ambacho tunazungumzia ni kitu ya kwamba motion hii vile iko na nafikiri vile ninaweza kuchukulia ni kwamba kama tunaongea mambo ya tax evasion, iwe ni tax evasion, hiyo itakuwa kitu tofauti. Lakini mbunge usijaribu kutuconvince kutuambia kwamba ati wale foreigners, mtu foreign company inakuja hapa Kenya inaanza biashara hapa hivi, serikali haijui ama serikali inajua na wanalipa ushuru kidogo. Haiwezekani, haiwezekani. Kampuni zile zinalipaga ushuru kidogo hapa Kenya ni zile kampuni zimeanzwa na mtu kama mimi. So kwa sababu mimi sina kampuni kubwa na sijulikani sana, nimeanza ka biashara yangu kidogo kidogo pale, nitafanya ujanja yangu na KRA officer na niwe silipi ushuru, na ule jamaa anakuja ananiona tunafanya maneno kidogo hapo, na hivyo hiyo story imeishia wapi? Huyo mimi naweza epuka kulipa tax. Lakini foreigner hawezi akakuja hapa Kenya na akose kulipa ushuru, hiyo ni uongo tupu. Kwa hivyo foreigner mwenye anatorokea kule Tanzania ama mahali pengine, ni kumaanisha kile kitu inamtorosha si kwa sababu ameshindwa kulipa ushuru, ni kwa sababu gharama ya production imeenda juu kiwango ambacho hawezi akamudu. Anajua ya kwamba akiweza akilipa wafanyikazi wake, akiendelea na production yake, kile ambacho atakuwa anapata ni kitu kidogo kiwango ambaye haitaweza kumsaidia kupata faida ile anataka. Hiyo ndio mtu anatoroka. Atuongelee mambo, mbona Kiraisha hawajatoroka? Kirocho wako hapa hivi. Juzi walikuwa na kesi. Mbona hawakutoroka? Kwa sababu wao ni watu wa hapa hivi, lakini foreigner anaona ya kwamba siwezi nikavumilia. Kama ninaweza anzisha kampuni yangu Tanzania na nipate faida, wacha niende pale. Hao ndio watu wanatoroka. Number 2, Mr. Speaker, ameongea mambo ya nini ya go downs. Go down, wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati ambapo unajenga go down yoyote, in fact hizi zinaitwa custom bonded warehouses. Najua ni vizuri tufundishane, hakuna haja ya kufanya nini kuongea kitu kama huna ufahamu yake. Zinaitwa custom bonded warehouses, ambao wakati unaenda kujenga kwa ile plani yako unapea serikali hii go down, unategemea ifanye biashara aina gani, itakuwa na milango mingapi kama ni ya kukodisha, kwa sababu amesema ya kwamba wanakujaga wanakomboa, hawajengi hapa, which is very true, sikatai, wanakujaga wanakodisha. Lakini wakati anapokuja kupeana ile plan yake kwa serikali, ataanza biashara aina gani, atakuwa anafanya kiwango kipi, lazima apeane amechukua go down namba ngapi na ngapi na ngapi. Kwa hivyo mambo ya kutuambia kuna mtu mwingine anakuja anajificha pale anaendelea kukulia jina ya ile, hiyo nayo ni uongo. So ni lazima tuelewe kitu kimoja. Hii mambo ya ushuru vile tunaongelea ni kwamba serikali imefinya investors. Kumbuka investor ana produce, anauza, analipa mfanyikazi, na bado kuna ile duty analipanga kwa serikali kawaida, ile serikali inamdai. So wakati analipa ile yake na alipe mfanyikazi, naona ya kwamba hakuna kitu anabakisha, atakaa hapa kufanya nini? Hiyo ndio watu wanatoroka. Wale ambao wana avoid tax now, kama Ruto ako serious ya kwamba anataka kupigana na ufisadi, ufisadi ndio hiyo sasa. Na sijasikia by the way Ruto akijicommit mahali popote anataka kupigana na ufisadi. Yeye ile kitu anajicommit ni kwamba ya kwamba nimetenga, nimefanya, nimefanya. Tuambie unatenga kutoka wapi na hii pesa itatoka wapi, na yule ambaye anakwepa kulipa ushuru, because kama mimi nitalipa ushuru raia wa kawaida, nimeandikwa, unachukua pesa yangu ya ushuru pale. Nikienda kwa duka unachukua ushuru kutoka kwangu. Na yule ambaye naye ako na uwezo wa kuandika watu na hata alipi watu vizuri na hata yeye mwenyewe alipi ushuru, mbona usifukuzane na mtu kama huyo? Mr. Speaker, hiyo ndio vitu tunapaswa kuwa tukiangalia. So tusichanganye maneno mpaka tuchanganyikiwe tujue tunaelekea wapi. Tuongee kitu ambayo inaelekea kwa bunge, ndio mtu akiuliza swali Swali ambayo iko na mwelekeo, tunajua tunajibu swali gani. Thank you, Mr. Speaker.
Okay, mpigie.